Yametokea jana baada ya Mheshimiwa Lissu kukamatwa, lakini na yalikuwa yametokea baadaye na spika kuwa ameupotezea ule mwongozo. Baadaye tukafuata kanuni kwa ajili ya kuwasilisha hoja ya haki za bunge, na mmesikia ruling ya spika. Kimsingi anachodai yeye ni kwamba ni masuala ya madai, lakini kwa mfano jana Mheshimiwa Lissu alipokamatwa hakujua anakamatiwa nini, na inawezekana mpaka sasa hivi bado hajajua alichokamatiwa ni nini. Kwa ni wakati gani ambapo spika anajua kwamba mbunge anapokamatwa ni madai au ni jinai? Na ndio maana kwenye mabunge mengine yote duniani utaratibu ni kwamba lazima utoe notice kwa spika ili jeshi la polisi liseme kama tunataka kumkamata mbunge wako kwa madai haya au kwa jinai hii. Kwa kimsingi, kwa msimamo wetu sisi kama mnavyotuona ni kwamba naibu spika ameenda kinyume na ulinzi wa hadhi ya bunge. Halima.
Ya, labda mimi niseme kwamba nyie ni mashuhuda wa mabunge matatu, toka bunge la marehemu Sitta, bunge la Mama Makinda na hili bunge ambalo liko chini ya Ndugai. Ni kwamba kwa kadiri ambavyo siku zinaenda tokea Ndugai na msaidizi wake Bibi Tulia wamepata dhamana ya bunge hili, hadhi imekwisha, kanuni za bunge hazizingatiwi, sheria za haki na madaraka ya bunge hazizingatiwi. Matokeo yake ni kwamba huu muhimili ambao una jukumu kubwa la kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi inakosa nguvu kwa kiwango ambacho sasa inaweza kujikuta kwamba wabunge mmoja mmoja wanashindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, kwa sababu wanajua kumbe wakitekeleza majukumu yao zile kinga ambazo ziko kisheria, viongozi ambao tunatarajia watulinde kisheria hawafanyi hivyo. Sasa dhana nzima ya uwakilishi kusimamia serikali inazidi kuyeyuka kwa kadiri siku ambavyo zinaenda. Zitto amezungumza kwa kina sana kuhusiana na sheria zetu zinasema nini, kanuni zetu zinasema nini, jumuiya za madola taratibu zake zinasemaje. Sasa kama tunakuwa na spika ama naibu spika, sababu ndo amekalia kiti cha spika sasa hivi, ambaye kwa ruling yake anatoa uhalali kwa jeshi la polisi kuja kukamata wabunge wakati wowote kipindi ambacho vikao vya bunge vinaendelea. Sasa tutajiuliza, hili jeshi la polisi ambalo tumeona trend ya kiwango kikubwa sana ya kuvunja sheria na kutumia ubabe badala ya taratibu, kama inaanza kupewa meno hivi ya taratibu wa hili bunge ama dalili zote za bunge letu kuendelea kuwa kibogoyo zinazidi kudhihirika. Sasa sisi tunaamini kwamba huyu ni naibu spika amekaa hapa. Tunaamini spika mwenyewe mwenye hichi kiti Ndugai ama anatusikiliza, na kesho hili swala halijaisha, tutasema tena kesho, tukiamini atakayekuwa kwenye kiti akiwa tofauti na huyu, labda atakuja na ruling ambayo ina akili kidogo, kwa sababu huwezi kusema kwamba swala lazima liwe la civil wakati mtu amekuja ameokotwa hajaambiwa hata anakamatwa kwa sababu gani. Kwa tutaendelea na huu mpambano haujaisha. Tumetoka kuprotest kwa sababu hatujaridhika na kile alichokisema. Kesho atakayesimama tutamwambia, akija na majibu hayo tutaongea hili swala mpaka spika mwenyewe ajibu. Sasa spika akijibu ndio tutajua okay, kumbe sasa mhimili wa bunge umekuwa compromised rasmi, tutajua tunapambanaje kuanzia hapo.